Namna tofauti ya kumpatia Mungu shukrani.
Decent way to give thanks to the Lord.
Nimewahi kuwafundisha atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu.
I've already taught you. Who give offer thanksgiving and glorify Lord.
Nimewahi kuwafundisha
I've already told you
namna bora ya kumtukuza Mungu.
the best way to thank God.
Tukajifunza mambo mengi ya kina Suleiman, mambo mengi ya kina Daudi.
We learn a lot of things about Solomon, a lot of things of David.
Lakini leo tuone namna tofauti
Let us see decent way.
za kumshukuru Mungu.
The decent way to say thank you, Lord.
Wengi tumezoea tunampa Mungu asante katika mema, katika mazuri, na tunajua kwamba ndio tunastahili kumwambia Mungu asante pale ambapo ametutendea yaliyo mema.
Many are very common. Say thank you, God, for goods. In those good things. Think we deserve to say thank you, Lord. Make good things.
Lakini hiyo ni namna moja.
That is one way.
Ziko namna nyingi za kumwambia Mungu asante.
Other way to say thank you, Lord.
Kuna mambo mengine sio mazuri kabisa na hayapendezi, ni manyonge.
Other way are not good. They are not pleasing. They are very weak.
Wakati mwingine Mungu anayaruhusu kwenye maisha yetu ili aone kwamba tuna mioyo bado ya shukurani, ili aone kwamba bado tuna mioyo ya kumpendeza, ili aone kwamba bado sisi ni watoto wake, ili aone kwamba bado tunamheshimu na tunaendelea kutambua nafasi yake kuwa yeye ni Mungu.
God may allow to us. We have thanked pleasing heart. See his sons, see red, we honor him. And he honor his position is God.
Kwa hiyo ziko namna nyingi sana za kumwambia Mungu asante.
Up way to say thank you, Lord.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka mstari wa 19, maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, maana haya yote ni mapenzi ya Mungu.
First Thessalonians, thank all things. All are the wish.
Shukuruni kwa kila jambo,
Thank for all things.
shukuruni kwa kila jambo.
Thank for whatever
Mzaburi anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
some say. It's kind of
Fadhili zake ni za milele. Fungua pale kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5.
open Thessalonians,
Soma pale.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 16.
Ndio.
Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo,
Ndio. Ndio. Hebu sema furahini siku zote, ombeni bila kukoma.
joy all days. There is no
Sema tena, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo.
joy day. There is no limitation. All things.
Endelea kusoma.
maana haya ni mapenzi ya Mungu.
Mungu anahitaji neno asante,
God needs the word thank you.
hata kama alichokutendea hujaridhika nacho, alichokufanyia wewe ukifurahii, pengine ulitamani kikubwa zaidi au ulitamani zaidi ya pale.
Even if what is done is not what to you. What is done, you are not pleased with it. You say great things, maybe. You wish more than that.
Paulo anawaambia Wathesalonike,
Paul told the Thessalonians,
furahini, furahini siku zote, msiwe na sababu ya kuhuzunika katika mambo yoyote yale.
have joy. Have joy all days. Don't have a reason to be sad. In all things.
Ombeni bila kukoma, ombeni, lakini shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
Pray, no limitation. Pray. Thank with all things. So the wish of the Lord.
Neno asante mbele za Mungu linavuta ishara, linavuta miujiza.
The word thank you before the Lord. Invite the signs. Invite miracles.
Kwa Mungu ni mbali sana, lakini kwa mwanadamu mwenzako,
So God is so far, but human beings,
pale ambapo anasikia neno asante, neno shukurani,
when you hear the word thank you, the word thanks,
wewe unathamini kwa uchache katika yale aliyokutendea, huwa inamshawishi kufanya tena na tena kwako.
many value for what they've done to you. Is to do again and again to you.
Haijalishi kwamba amekupa madogo, amekupa machache ambayo hayajaujaza moyo wako, lakini amejishughulisha na wewe.
Then I'll give you very small thing, very few. But he deal with you.
Neno asante linaufanya moyo wake
The word of thank you makes him
kuona kwamba anaweza akafanya zaidi kwako.
see that he may do more.
Vivyo hivyo hata mbele za Mungu wetu, kuna wakati Mungu anaweza akakaa kimya.
The same unto our God. Time God says silent.
Unaomba lakini asisemi kitu, unafunga lakini asisemi kitu.
Pray may never speak. Fast, but he keeps silent.
Kuna wakati Mungu wetu yuko kimya kabisa, hauna sauti ya unabii, hauna kitu chochote.
Time God is very silent. No voice of prophecy. Nothing happened.
Unajitahidi kusoma Biblia, unajitahidi kuingia nyumbani mwa Mungu, watumishi wa Mungu wamebandika mikono juu yako, lakini bado vitu viko vile vile.
If to read Bible, into the of God, put hand on you, but still the same things.
Unahitaji neno asante kumwambia Mungu, hata katika hili nakufurahia.
You need the word thank you. You say, God, even in this I have joy.
Haijalishi kwamba ninapita katika magumu kiasi gani, yale maneno yanamfanya Mungu kuona mtu huyu, ingawa nimekaa kimya, sijasema lolote, lakini bado nafasi yangu katika moyo wake iko pale pale, bado anathamini, bado anathamini.
The words makes God to see this one. Though I'm silent, I never say anything. See my position in his heart there. Still value. Still value among us.
Miongoni mwetu wengi Maneno ya shukurani tumeyabagua katika maeneo, hasa katika yale mazuri, katika yale mema.
The word of thanksgiving. We discuss some areas, but for those good things, for those good, we are very good.
Yale mema ni wepesi sana kumwambia Mungu asante, lakini wakati mwingine tunapopatwa na mabaya, mabaya yanapokuja au changamoto, vitu tusivyovipenda vinapokuja, kuna mazingira ambayo tunamwonyesha Mungu tumekata tamaa na hatuna haki tena ya kuendelea.
We say, God, thank you. Sometimes, because of evils, when evils come, suddenly come to us. There are context say, God, we are discouraged and no progress.
Tunamwonyesha Mungu kwamba hafai na wala hastahili kuitwa Mungu.
God is not good. Deserve to be God.
Tunamwonyesha kwamba amekosea sana.
Do mistake a lot.
Tunamwonyesha amekosea sana.
We try doing mistake.
Ngoja nikukomaze leo.
Let me strengthen you today.
Ukishakuwa na Mungu, ukishakuwa mtu wa kiroho, hakuna jambo linalokuja kwako kwa bahati mbaya.
When you have God, when you are spiritual man, nothing comes to you by chance.
Hakuna linalokuja kwa bahati mbaya.
Nothing is come to you by chance.
Hakuna.
Nothing.
Hakuna linalokuja kwa bahati mbaya.
Nothing is come to you by chance.
Iwe umesalitiwa, iwe umeachwa, iwe umenenewa mabaya, sio kwa bahati mbaya.
You've been betrayed or you divorced. Or bad word. Not by chance.
Kuna mengine katika macho ya damu na nyama unaweza ukayaona ni mabaya kwa sababu yanakuumiza wewe, au ni kama kisu kinaingia kwenye moyo wako.
Some precious eyes. God pain you. Just like a knife entered your heart.
Lakini wakati mwingine yanaonekana ni mabaya machoni pa wanadamu, lakini ni mema mbele za Mungu, mbele ya safari.
Sometimes, on the eyes of human beings, but good before the journey.
Linaonekana ni baya kwa kulikabili kwa sababu linakuumiza, lakini ukweli ukiliangalia mbele ya safari, hilo jambo lina baraka kwenye maisha yako.
But because they pain you. Before the journey, have blessing in your life.
Hilo jambo linakukomaza kwenye maisha yako.
Strengthen you in your life.
Hilo jambo linakuinua kwenye maisha yako.
God in your life.
Hilo jambo linakufanya kuwa mtu wa thamani. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Kwa mfano ukiangalia mtu anapokusaliti unaumia sana.
You may look. Someone betray you may feel pain.
Lakini hebu niambie, unawezaje ukakomaa bila kusalitiwa?
Let me tell you. How to be strengthened by strength.
Unawezaje kukomaa katika maisha au kuwa mtu imara bila kupitia changamoto?
How to become strong in life. How to be strong without a challenge.
Unasema ukimuona nyani mzee huyu amekwepa mishale mingi.
You see the other, you have the wrong arrow.
Hiyo mishale tunayoiongelea ni mambo unayokutana nayo hapa duniani kama mwanadamu.
Arrow we talk. You mean what the human being.
Hiyo ndio mishale ambayo nyani anakuwa amekwepa.
Arrow means the name.
Paulo anapomwambia Timotheo, anasema imani nimeilinda, nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda na kwenda zangu.
Also Timothy. I protect it. Well, the good. I protect I'm going.
Kuilinda imani ni pamoja na mambo aliyoyashinda, mambo aliyopigana nayo, vita alizoshinda, mabaya aliyokutana nayo akashinda, mabaya aliyotokea mbele yake akavuka.
Protect the faith. I overcome. I fight. I overcome. I overcome.
Sema amen.
Amen.
Hatuwezi kumsifia Musa kwa sababu aligawanya bahari ya Shamu.
Never praise Moses. Because separated the Red Sea.
Hebu niambie, kama Farao asingefuata nyuma, Musa upako ungetoka wapi wa kugawanya bahari ya Shamu?
Tell me, if I not follow him, how can we separate the Red Sea?
Kwa sababu alipokuwa akiangalia nyuma, anamwona Farao huyu hapa, Farao anakuja.
Looking behind him, God is nearby. God is coming.
Ndipo imani yake ikawa inachochea kumwambia Bwana, fanya jambo hapa, tupite hapa, tupite hapa, tupite hapa.
To something. Lord, in here. Here now. Cross here. Cross here.
Ndipo alipokuwa anamwambia Bwana, sema amen.
Amen. You never fall in.
Asingeweza imani yake kuchochea kama Farao angekuwa amebaki kule kule.
Fight. If God may stay far away.
So sometimes anapokuwa adui yako anakuja, anafuata, inafanya imani yako kuongezeka, imani yako kuongezeka sana.
Wakati mwingine, when your enemy comes, he may follow you. Makes your faith to increase, to be ascending a lot.
Na siku moja niliwahi kuwafundisha, imani ina mazoezi, ina exercise.
One day I told you, faith are the exercises. Unafanya mazoezi.
Imani ina mazoezi yake.
Have exercise.
Miongoni mwa mazoezi ya imani, pale ambapo unapokuwa kwenye magumu sana, iangalie akili yako inavyokuwa.
Among the exercise of the faith, the time when, in the difficult time, look your mind when it is.
Kila wakati huo unafikiri hivi mlango utafungukia wapi?
Every time you think where the door may be open, uko katika kusubiri.
Yaani uko attention kusubiri Bwana afanye kitu.
God to do something.
Sasa kile kitendo kile huwa kinafanya imani yako kukua, imani yako kuongezeka sana.
The action makes your faith to grow, increase.
Unakuwa makini sana kiroho.
King spiritual.
Ukikaa ukiangalia huku watoto wanakuangalia, huku magumu, huku ada, huku nini.
Look at the children, look at you. Here through faith.
Yaani ukikaa huwezi kutafakari mambo ya kipumbavu.
When you stay down, you can't meditate foolishness.
Ukikaa utakuwa unatafakari, Bwana fanya jambo, mbona kama umenisahau vile?
Meditate Lord, these things.
Bwana fanya jambo.
Why do something?
Kila wakati unakuwa unatamka maneno ya imani.
Every time declare things of faith.
Kwa hiyo wakati mwingine kupita kwenye magumu ni kuzuri, kwa sababu kuna kufanya uwe karibu na Mungu, lakini kunafanya mazoezi ya imani yako.
Sometimes to pass each other very nice because makes you near God, makes exercise your faith.
Yaani kila wakati unazungumza na Mungu, kila wakati, kila wakati, kila wakati.
Every time.
Hebu niambie, kwako una kila kitu, Mungu amekubariki una kila kitu, na hauna jambo linaloumiza kichwa chako.
Tell me, you have everything. God will nothing You.
Utaomba wewe?
May you pray.
Utaomba?
May you pray.
Huwezi kuomba.
You can't pray.
Unaombaje? Kwa mfano, ukifika umewasha TV,
How can you pray? You switch on the TV.
ipo, lakini unapofika unakuta pale watoto wanaokota uji, alafu yani mambo hayaeleweki, kichwa kinaanza kuzungumza,
It is there. Already they just taking the porridge. Things are not good. Mind start to speak.
unajitenga kabisa huko peke yako.
You separate yourself alone.
Hivi Bwana, nilikukosea nini?
What I've done to you, Lord, that is the example of the faith.
Haya ni mazoezi ya imani sasa. Nilikukosea kitu gani Mungu?
What I've done to you, my God.
Mbona nilikuwa hivi?
Why was this?
Kwani shida ni nini Mungu mpaka ninapita hapa?
What the trouble of this I passed this?
Kitendo cha kutafakari uko katika mazoezi ya kuifanya imani yako ikue, na vile unavyozidi kuzungumza unamfanya Mungu anatoka kule mbali aliko, anasogea, anakuja, anakuja, anakuja.
You need to meditate. You are strengthening your faith. They will speak out. Come from far away, come here. Come. He is coming. He is coming.
Siku mnapokutana anapokubariki unakuwa umeshakomaa sana, umekomaa mno, umekomaa sana.
Meet and bless you. You be strengthened a lot. Be this strengthened.
Sema amen, haleluya.
Say amen.
Kwa hiyo sisi ni wepesi wa kunung'unika, wepesi wa kulaumu, pita kwenye magumu, pita kwenye mambo yasiyofaa.
Hallelujah. So now, either to cruel, to blame, to pass the challenge. But these are not good.
Mungu, sisi ni watu namna gani?
God is.
Yaani familia ya laana, kizazi cha nuksi.
Because of the nuts.
Hapana, kila jambo linalokuja lina makusudi.
No. Everything comes as purpose.
Sio unapitia mabaya kwa sababu ni kizazi cha nuksi au cha laana, au wewe ndio mwenye dhambi kuliko dunia yote hii.
So cursed. All sin more than all people.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you.
Kitendo cha kuingia kwenye mlango wa kanisa tu, pale mlangoni huwa kuna malaika pale.
After enter that door, angel there.
Ukiingia ndani wamekupokea, wamekutakasa moyo wako.
They receive you. Cleanse your heart here.
Kitendo cha kuikumbuka ibada, wewe sio mwenye dhambi tena.
Just to remember the you are not sinner.
Yaani nia. Kwani Danieli alijibiwa maombi yake kwa kuomba? Maandiko yanasema siku ile Danieli alipoweka nia ya kuomba, tayari Bwana alikuwa amesikia.
That day, to pray, God has already healed.
Sasa alikuwa amesikia.
Hey, those sinners say, no, I remember my God.
Sasa mtu mwenye dhambi anasema hapana, leo nimemkumbuka Bwana. Nia ya kumkumbuka Bwana, Bwana anasema nimekusamehe, karibu mwanangu.
That's my God. God said,
Nia ya kumkumbuka Bwana anasema nimekusamehe, karibu.
I say, welcome.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Ndio unamwona sababu Paulo anawafundisha Wakorintho kwenye ile sura ya 7 anasema kama ikiwa kwenu kuna mtu mmoja wa imani anaamini na mwingine hanaamini, watu hao wasiachane kama wako kwenye familia, kwenye ndoa, kwa sababu huyu mmoja atakuwa anatakaswa kupitia mwenzake.
You see, Paul, Corinthians 7th chapter says, if there is someone who is believing and the one is unbeliever, separate in the marriage, because this one may be increased through the one enter the church.
Yaani huyu atakayekuwa anaingia kanisani na mwingine yuko hajui habari ya Mungu, ni mlevi, ni mtu wa ajabu, hiyo ndoa isivunjike.
The other not know. Drunkard. That marriage not be broken.
Huyu mlevi atakuwa anasaidiwa na huyu mtakatifu anayeingia kanisani.
Drunk enter the church.
Wasiachane hata kidogo.
Don't be divorced.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Ni mambo ya ajabu tu ukimwona mtu, mimi nishamjua Mungu tena, kwa hiyo huyu mume wangu tabia mbaya ninamwacha.
Surprise. No God. No, don't divorce.
Usimwache. Kama wewe ushamjua Mungu amekupa wewe mumeo kwa sababu muonyeshe njia, kupitia wewe atabadilika.
You know God, husband, because show the path through you may change.
Wewe utakayesimama atabadilika.
Stand still may change.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo sasa unaona
Now, you see here now,
kila linalokuja mbele yetu
whatever comes before us, God allow it.
ni Mungu ameliruhusu. Likiwa jema ni mapenzi ya Mungu, likiwa baya pia jua ni mapenzi ya Mungu.
When it is good, it's the wish of the Lord. If it is bad, also the wish of God.
Sisi kama wana wa Mungu kuna wakati tunajaribiwa.
We, the Son of God, at a time, we are tested here.
Lazima Mungu atoe mtihani.
God may give us the exam.
Hata mwanafunzi ambaye huwa yuko darasani, unataka kuniambia utasoma Januari mpaka Desemba bila mtihani?
Even the student in the classroom. To say without examination? No.
Na kama unatamani ubakie kuwa pale pale, hautajaribiwa.
To remain the same level, never be tested here.
Lakini kama unatamani kuongezeka, jaribu ndio daraja la kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
If you need to increase, test is the bridge coming from one level to another stage.
Vinginevyo utabakia ng'ambo ya mto.
Others say the outside of the Corinthians says,
Kitabu cha Wakorintho kinasema jaribu alikuwapata ninyi isivyo kawaida ya wanadamu.
just come to you, not if
Jaribu haliwezi kwenda kwa mnyama.
whenever go to the animals, it has come to human beings.
Jaribu limekupata wewe mwanadamu, lakini ni sawa sawa.
The same as
Anasema sio kwamba ni tofauti ya kibinadamu, hapana.
human being.
Mungu hawezi kuwajaribu kupita mwezavyo.
God may never more than you can.
Pale mahali unaposema mambo yamekuwa mazito, mbingu zinasikia, zinatuma msaada kwa haraka.
We say, wow, become heavier. The heaven here send the help to you very quick.
Mambo yamekuwa mzito, tusaidie huu mzigo hapa.
Help this.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
Mgeukie mwenzako, mshike mkono,
Turn to your neighbor, hold his hand.
mwambie shukurani,
Tell him thanksgiving.
mwambie tena shukurani, mwambie neno asante mbele za Mungu lina maana sana.
Tell him thanksgiving. Lord, thank you. Before Lord has meaning.
Shangilia Bwana Yesu makofi.
Rejoice, Lord, by your heavenly claps. Hallelujah.
Lina maana kubwa.
Very great meaning.
Unapomshukuru Mungu kuna maana kubwa, haijalishi katika nini, mema au mabaya, haijalishi katika kitu gani.
When you thank God, doesn't matter for what good or bad things. Doesn't matter for what thing.
Jifunze kujua leo, komaa sasa ufahamu.
Strengthen your knowledge.
Usije ukaona kila mabaya yanayokuja kwako basi wewe ni mtu wa vita asubuhi, mchana, jioni.
But when you come with bad things,
Kuna wakati Mungu anaruhusu. Yaani ukiona shetani ametia mguu kwako, ujue Mungu ameruhusu kipindi cha kupita.
if you see, devil put a step to you. God allow the time to pass.
Shetani hawezi kuja bila Mungu kufungua mlango.
Devil may never come if God never open the door.
Kwa Ayubu, Mungu alikuwa anajivunia Ayubu.
For Job, God proud about Job.
Amen.
Man, when you proud with Job, devil gave the reasons.
Na alipokuwa anajivunia Ayubu, shetani akatoa sababu nyingi. Huyu sio kwamba anakupenda bure.
Not because he loved very much.
Ni kwa sababu umefanya moja, mbili, tatu.
God have done this, this and this.
Mungu akasema Ayubu yuko mikononi mwangu, mimi nitakaa pembeni naangalia.
God said, David in the hand, I may stay fine, look.
Kwa kitu anachofanya Mungu, ukiona anatembea kwenye baraka nyingi, ujue amekuatamia, ameweka mwamvuli wake.
What God do? He just his umbrella.
Na akitaka ujaribiwe au apime imani yako, anatoa kwanza mwamvuli wake, alafu anakuangalia.
Or test your faith. He may remove his umbrella. Then he look at you.
Akitoa mwamvuli, shetani ana nafasi ya kuja kwako.
When he remove umbrella, devil has a chance to come to you.
Na shetani anapokuja, si kana kwamba Mungu yuko mbali, anaangalia hatua kwa hatua.
The devil don't mean that God is far. He looks step by step.
Vile shetani anavyojiongelesha, unavyopita kwenye magumu, ukishinda majaribu, maandiko yanasema Bwana anaagiza malaika waje kukutumikia.
The devil talk to you. When you see, when you overcome the difficulty, Scripture says, the same angel to come to you.
Anaagiza malaika.
These angels.
Ndivyo anavyosema kitabu cha Mathayo sura ile ya 4.
Matthew 4,
Yesu akapandishwa nyikani ili ajaribiwe.
the
Akajaribiwa na Ibilisi.
tested with the man.
Amen. Shetani akamwambia, ikiwa mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate.
Devil told me, command this stone to become bread.
Akamwambia, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana.
It is written, never live with bread. Whatever comes from the Lord. He took him.
Akamchukua akampeleka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, jitupe chini, maana imeandikwa, Bwana atakuagizia malaika wakutwae mguuni mwako ili usije ukajikwaa.
Then he told him, told them, it is written, God will send the angel to take the never be, it is written.
Akamwambia, imeandikwa, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
It is written. Test the Lord your God.
Akamwonyesha milki, tawala, mali nyingi.
Show the authorities the all goods, all these I've given.
Akamwambia, vyote hivi nimepewa mimi, nikitaka kumpa mtu yeyote ninampa.
I want to give anybody I can give.
Ikiwa wewe utanisujudia na kuniabudu, nitakupa vyote hivi.
If it is you, bow and worship. I'll give all these.
Akamwambia, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako, utamtumikia yeye peke yake.
It is written. You will worship the Lord your God. You will serve to him only.
Aliposhinda majaribu hayo, maandiko yanasema malaika wakaja wakamtumikia, wakamtumikia.
Overcome the battle. The angel came and he said to the Lord, said to the Lord, at the end of evil, not shame, end of joy, the honor.
Kwa mwisho wa mabaya sio aibu, mwisho wa mabaya ni furaha, ni heshima. Mwisho wa changamoto ni heshima.
End of honor.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwisho wa kujaribiwa kwa kila mteule ni heshima.
Written for every word.
Sema amen.
Amen.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Come to the Lord Jesus.
Hebu tuangalie sasa mifano tofauti ya namna tofauti tofauti za shukrani ambayo nimetoka kueleza.
Let us look the parables, different number of thanksgiving.
Namba
I already told you. Number one,
moja, namna ya kwanza, unapofikwa na mambo mabaya.
when you commit bad things, you
Unapofikwa na mambo mabaya.
commit with evil things.
Hii ni namna ya kwanza ya mifano tofauti tofauti ya shukrani.
Some parable to say thank you.
Unapofikwa na mabaya.
When you commit some evil.
Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 20 mpaka 22.
Job, line number 20 to 22.
Namna tofauti za shukrani.
The way, different way of thanksgiving.
Mfano wa kwanza, unapofikwa na mabaya.
The first parable will meet with the evil thing.
Ayubu 1:20 mpaka 22. Soma hapo.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 22.
Ndio.
Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia.
Aha. Ndio. Ndio.
Mstari wa 21.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
Ndio.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Aha.
Mstari wa 22.
Ndio.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
He did not think about foolishness to the Lord.
Ayubu alipita kwenye mambo magumu.
Job passed in difficult time.
Alizaa watoto wazuri wakauawa wote.
What good daughter and killed all.
Alikuwa na wanyama wakauawa wote.
All animals they were killed.
Na yeye mwenyewe pia akapigwa na magonjwa.
Smart with the disease.
Akiwa kwenye hali ngumu sana.
In the difficult time,
Lakini akiwa kwenye wakati mgumu, Ayubu anatoa maneno ya shukurani na kumsifia Mungu.
when he was in difficult time, say, thank and praise Lord.
Yuko kwenye nyakati mbaya.
Was the difficult time.
Mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, na nitarudi pia nikiwa hivyo hivyo uchi.
Came from the womb and naked. I will go there naked.
Bwana ametoa, Bwana ametwaa.
God will take him. God will give and take him.
Jina lake lihimidiwe, jina lake libarikiwe.
His word, let be praised. Let be blessed.
Maana yake anatambua nafasi ya Mungu.
The position of God
Haya hayakunifika kwa bahati mbaya, ila kuna mapenzi ya Mungu yameruhusiwa.
came by chance. There are God being,
Pengine kuna mahali natakiwa niende.
you need to go somewhere.
Kama Ayubu angeingiza manunguniko, safari yake ambayo Mungu angekusudia aende, Ayubu angeizuia mwenyewe.
You are God. The journey God aims. Job may stop himself.
Lakini Ayubu akafungua mlango wa kumheshimu Mungu, akasema, Bwana umetoa, wewe mwenyewe umetoa, akijua nimevipata kwa Mungu, havikutoka kwa shetani hivi.
Open the door to honor God. Say, Lord, give. Take it. Give it take from God. Not come from the devil.
Akarudisha utukufu kwa Bwana, akarudisha shukurani, akasema, wewe mwenyewe ndio ulinipa, na nina uhakika umechukua mwenyewe, mapenzi yako yatimizwe mwenyewe.
It is all the prayer to the Lord. He can't give it to the Lord. The Lord give me. Take yourself. Filled.
Maneno haya, hata kama mbinguni wanakaa kikao, hata kama malaika wako wanakutazama wanasema, hakika huyu jamaa huyu ni jembe, huyu hiki ni chuma hiki, huyu ni mtu huyu yuko kwenye mambo magumu hapa, hali yake ni mbaya, hana hali nzuri hapa.
These words, even the meeting, even the angels, they are looking and say, for sure, this one, this iron, this is man. In the difficult time, difficult time, situation,
Hata wakati ambapo mke wake amejaribu kumuingizia maneno ya kutaka anung'unike mbele za Mungu au amfanyie Mungu mambo mabaya, alikataa kabisa.
time beats with the wife, into the weights. That to greet before the Lord, do everything to the Lord. He denied.
Hebu sogea pale mbele, sura ya pili, Ayubu 2:9 mpaka 10, pale pale mbele, Ayubu 2:9, soma hapo.
Second Job,
Akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Aha. Ndio.
Umkufuru Mungu ukafe. Mstari wa 10.
Ndio.
Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wao wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
Aha.
Je, tupate mema mikononi mwa Mungu, nasi tusipatwe na mabaya?
Unasikia maneno hayo ya mtu imara.
hear this one.
Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Wow.
Wow.
Mke wake amekuja anatoa push ya Ayubu kuanza kuleta maneno ya kulalamika au kunung'unika.
Wife came and anasukuma Job to cut or to grudge.
Alikuwa tayari kugombana na mke wake kwa sababu ya Bwana.
Ready to conflict with the wife because of this.
Alikuwa tayari, mapenzi aliweka pembeni kwa sababu ya Bwana.
Put the loves away because of the Lord.
Akasimama kama mwanaume.
Stand firm there.
Sema, wewe unataka tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya.
You need to get good only. Never get any bad things.
Tulipokuwa kwenye mema, wewe ulinipetipeti ukanifurahia.
When you have good things, you can have joy.
Tuko kwenye mabaya, unanipushi kufanya mambo ya kijinga, unaniingiza kwenye mambo ya ajabu ajabu.
We have evil things. We need to do first things. You enter the first things.
Unataka nimlalamikie Mungu wangu, nimnung'unikie Mungu wangu, nikosane naye.
You need to go to the Lord. To go to the Lord. Conflict to the Lord.
Unataka tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya?
You need to get all the good things, not bad things.
Hiyo ndio watu wa Mungu hawataki kukubaliana naye, hawataki kujua vipindi vya Mungu.
That people of God not like it. Don't want to see the test of God.
Mungu ana vipindi vyake.
God is seasons.
Mungu ana majira na nyakati.
God has time, the seasons.
Mungu ana vipindi.
God has time.
Kuna vipindi vya baraka, kuna vipindi vya kujaribiwa.
The period of blessings, the period to be tested.
Kama hauko tayari kujaribiwa, achana na imani mapema kabisa, kwa sababu hautakaa usogee mbele, utabaki hapo hapo.
If you're not ready to be tested, leave the faith very earlier, because never stay before, you will stay the same.
Wote waliojaribiwa, waliopita kwenye mambo makubwa magumu, walibaki na utukufu mkubwa sana, walibaki na baraka nyingi sana.
All will be tested. The great thing, difficult time, they stay with the glory. There are many blessings.
Unafikiri ni vitu vipesi vipesi,
You think that Things.
Unamwona Daudi tunamsifu leo, mfalme maarufu ndani ya Biblia.
You see, you pray David today, the famous king in the Bible.
Angalia vita ya Daudi.
Look the battle of David.
Kwanza wakati anamkimbia Sauli, alikimbia kwenye mapango ya Adulamu. Kitabu cha Samueli sura ya 22.
Ran to the cave.
Alikimbia kwenye mapango ya Adulamu kule akajificha.
He ran and hid to the caves.
Anamkimbia Sauli, akaenda akajificha kwa Wafilisti.
He ran from Saul. He had to reach us.
Wakati fulani Sauli anakuja anataka kumuua.
Sometimes Saul came and need to kill him.
Daudi mjanja
They're very clever.
akaenda akajificha kwenye mapango, na mahali ambapo alipokwenda amejilaza Sauli, akachukua kisu chake akaenda akakata upindo wa vazi, alafu akasimama mlimani akasema, Bwana wangu Sauli, hebu niambie, kati ya mimi na hao ulio nao nani ni mbaya?
Hide in the grave. He's very taking the knife, cut the rope with, and he stand on the mountain. My Master Saul, who
Kama leo ningetaka kukuua ningekuua bwana wangu, kama ningekuwa mbaya ningekuua.
if I may kill you, be evil, I can kill you.
Hebu ona upindo wa vazi lako huu hapa.
Look at this strength of this.
Nimefikaje hapo mpaka nikakata upindo wa vazi lako?
Cut the strength of this rope.
Kama uko na walinzi kweli, mbona nimefika nimekata upindo wa vazi lako?
If you have those,
Lakini unaona mambo aliyopitia Daudi,
you see now. Think past David.
anastahili kabisa kupewa ule utukufu na sifa na heshima yote aliyokuwa nayo sasa.
Honor and the praise that he has today.
Unamuona Yesu maarufu mpaka leo,
You see Jesus, famous until today.
lakini umaarufu wake unakuja kwa sababu ya msalabani pale.
Famous because of the cross.
Pale msalabani pale.
On the cross there.
Pale msalabani pale.
On the cross.
Maana hakuna mtu aliyepitia kitu cha namna hiyo.
No one. That's the kind of thing.
Na ndio maana unakuta umaarufu wake hauchui, utukufu wake hauchui, heshima yake haichui.
That was his famous never be filtered. They never filtered. Honor never filtered.
Jaribu lake lilikuwa kubwa kuliko mwanadamu mwingine yoyote aliyewahi kuzaliwa hapa duniani.
Test were more all people in this world.
Mpaka leo yuko katika utamu wake ule ule Bwana.
Till today has the thing.
Ni kwa sababu ya jaribu lake.
Because the test.
Kwa hiyo majaribu makubwa, baraka kubwa, utukufu mkubwa, mapambano makubwa, vita kubwa, utukufu mkubwa.
The great temptation. The great great glory. Many great battle and great glory.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Ayubu anatoa maneno ya shukurani, maneno ya kushukuru.
Job, he thanked to the Lord. The way to say thank you, Lord.
Kuna wakati unaweza ukapatwa na mabaya
There are times you get bad situation.
kabisa, inaonekana ni mabaya na unalia,
You may have difficult time and you cry.
lakini mara baada ya mabaya yale,
After all difficult time,
mshukuru Mungu katika hayo mabaya ambayo umepitia.
thank God all difficult time you passed it.
Uwe na maneno ya shukrani.
Have the way to say thank you.
Wakati mwingine jifunze kutoa sadaka wakati ambapo
Sometimes learn to give often the time.
umeumizwa na umefanyiwa jambo baya.
When you are pain and you've done it,
Unamwambia Mungu, nakushukuru Bwana, hata hili nalo linapita.
you say, God, thank you. Even this will pass.
Nakushukuru katika hili.
I thank you in this situation.
Umepata changamoto ya msiba,
You got a child of funeral.
amelala mtu kwenye familia yako,
Someone slave in your family.
maumivu ni makali.
A pain is very great.
Hakuna msiba ambao unafurahisha, hata kama tuna uhakika wanakwenda kwa Mungu, lakini hakuna kinachofurahisha,
No funeral that is very. For God, the Lord is.
hakuna. Mmemaliza,
You finished.
fanyeni shukurani.
Make it thanksgiving.
Sisi tumezoea tunafanyaga 40, lakini watu wa Mungu mara baada ya kumaliza hawafanyi 40, wanafanya shukurani.
They're just thanking the Lord.
Wanamshukuru Mungu kwa kile ambacho walikifanya, kwa kile ambacho wamepitia.
They thank Lord for what they've done, for whatever they pass.
Kama chakula mnapika chakula, mnamwambia Mungu asante, tumemaliza.
Pray food, we say thank you, Lord.
Na siku mnayofanya shukurani, mnaomba kabisa hata kuja nyumbani mwa Mungu kanisani.
Pray even to come to the church.
Mnaomba kabisa ratiba kwa katibu, Jumapili hii sisi kama familia tunaomba tumshukuru Mungu mbele ya kanisa.
Pray this Sunday as a family. We pray and say thank you, Lord, in the church.
Mmebeba sadaka yenu ya shukurani, mnamwambia Mungu asante, tulipatwa na mabaya, Kwa sababu sio rahisi mtu kushukuru kwa ajili ya mabaya,
You offer thanksgiving. Say, Lord, thank you. We got difficult time. Easy to say thank you because of difficult time.
lakini mnabeba dhabihu yenu, mnamwambia Mungu asante, tunakushukuru, tulipita katika 1, 2, 3.
Say thank you, Lord. We pass in 1, 2, 3.
Na sisi tunawapa nafasi ya kumshukuru Mungu mbele ya madhabahu.
Give chance to say thank
Malaika wanawasikia mnaeleza shukurani wakati ambapo mmetoka kwenye kilio na maombolezo.
you. Say thank you. Thank you the lamentation.
Mmebeba bahasha yenu ya shukurani, mko familia.
You envelope thanksgiving, your family.
Msemaji wenu wa familia anasema namshukuru Mungu, tulipata changamoto kwa kweli, tulipita mahali pagumu, sio jambo jepesi kuondokewa na mtu kwenye familia, lakini tumevuka salama.
Speaking on behalf of the family. You got challenging. You got difficult time. Not easy to stand get saved.
Tumekuja leo tumwambie Mungu asante, tumshukuru Mungu kwa kile ambacho kimetokea.
Came to say thank you, Lord, for whatever came to us.
Na hiyo pia ndiyo namna bora hata wakati mwingine kukomesha kama kunakuwa na vifo vya ghafla au kuna roho ya mauti kwenye familia.
That's the best way, even time. Sudden death, the act say, Lord, God intervened.
Kitendo cha kumwambia Mungu, maanake Mungu anaingilia kati. Watu hao walipatwa na msiba, lakini wako hapa kwa ajili ya kusema asante.
Because they are here to say thank you.
Mmenusurika na ajali au mmepata ajali, bahati mbaya mmoja amepata changamoto, lakini wengine wamesalimika.
You are sorry we got an accident. Maybe one of you may get challenged. Other may become safe.
Rudini mwambie Mungu asante.
You may say thank you, Lord.
Ombeni nafasi ya kusema asante mbele ya madhabahu.
Ask you the just to say thank you.
Sema, ombeni nafasi ya kumshukuru Mungu mbele ya madhabahu.
Just to say thank you.
Tulikuwa kwenye ile ajali, kwa kweli ajali ilikuwa kubwa.
Well, in that is,
Kwanza hatukutarajia hata huyo ambaye yuko mlemavu kama leo angetoka salama.
we never expect that. You became safe.
Bado tunarudisha utukufu kwa ajili ya Bwana.
We restore the glory to the Lord.
Ayubu akasema, Bwana umetoa, wewe pia umetoa, jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe, endelea kuinuliwa Mungu wa mbinguni.
So give it. So took it. Your name let it be worshipped. Let it be blessed. Be raised glory in heaven.
Katika mambo mabaya Ayubu anaonyesha ukomaa na kukomaa kiroho.
Difficult time. Job showed strongness. Job became strong in spirit.
Kila alipoinua mapanga akasema, tupate na mema tu, tusipate na mabaya.
When he read the sword, you need us to get all goods.
Unataka mema tu ndio tufike.
You need only goods.
Mama akamwambia, mkufuru Mungu wako ukafe upumzike.
Say, may curse those who can die.
Akasema hapana.
Say no.
Na hapa mama, huwa mnatusikiliza kwenye ile eneo.
You have to listen this, all mother in this.
Kuna wakati ndani kukiwa hakuna hela mnakuwa korofi sana.
Sometimes when there is no money in the house, you become very hallelujah.
Haleluya. Wamama, amen.
Hey, mother.
Mpo? Haleluya.
Hallelujah.
Kama amerudi kwako ana chochote,
So your husband came to you without saying.
usimnyanyase, usimwite mwanaume suruali,
Don't afflict him. Don't torture him by telling that you are Don't declare bad ways.
usimtamkie mabaya, mbusu vizuri, mbembeleze, mtamkie mema, mwombee, mpe baraka zote.
Kiss him very good. Pray, bless him.
Kesho akienda mawindoni atapata
When he goes the person tomorrow may get it.
kesho.
He may get tomorrow.
Lakini unabadilika kabisa.
But you change it totally.
Yaani kama ndio siku ya ibada na ndio twende kanisani,
Time of worship, he was wake up the church.
yule mwimbaji au yuko anakufa kanisani kwa sababu tu yeye mama ni pressure zake kujua kwamba tutalipaje kodi, tutafanyaje hiki.
Oh, because how can we do it?
Kwa hiyo unapomuingizia kama ni swala la ibada au kitu gani, anajikuta anajaa gesi ndani.
Show something. Guess it.
Huko mlikuwa mnaelewana vizuri kipindi ambacho mko kwenye baraka, mbona mlikuwa mnaelewana vizuri?
You're very nice. You're very nice.
Na wakati mwingine wa mama mnakuwa mnashindwa kuvumilia, wakati mwingine mnatoaga mashauri ya ajabu,
Sometimes they counseling bad things.
sababu unamuona mume wa fulani anafanya 1 2 3, kwa hiyo unamlinganisha naye mumeo.
You see husband someone do compare with your husband.
Ona wanaume wenzako wako kule wanahangaika.
The men, they are just struggling.
Wakati mwingine unalazimisha mumeo anaanza kuwa kibaka, kuwa mwizi kwa sababu ya pressure zako.
Sometimes you're forced to become a thief, to become a thief because of your pressure.
Lakini wewe ndio kushusha pressure.
But you are supposed to lower it.
Kuna kipindi nilikuwa naishi na pastor,
I was living with the pastor without money.
hatuna fedha, hatuna fedha kabisa.
No money in the house.
Sasa yaani vikitoka viboga, yaani jana umechumwa, leo ukiamka asubuhi vimetoka vitu vidogo vinakatwa, mpaka vile vibomba vile vya maboga vikawa vinakatwa vile vinatengenezwa supu. Haleluya. Lakini sasa cha ajabu, mimi ndio natakiwa nitafute hela, na wakati ambapo nikijaribu kusema Mungu, hebu mbona tufungulie milango, yeye akija anakuja kama vile ni friji au freezer kabisa. Na maana usiwe na wasiwasi wangu, yaani usiwe na shida.
Kufanya kazi. Mimi mwenyewe nina uwezo wa kwenda saluni nikasuka nikapata hela, najua ninao uwezo huo. Kwa hiyo haijalishi mazingira gani tutaishi popote pale. Sasa zile kauli zilikuwa zinanipa nguvu sana, zinanipa nguvu zile kauli, zilikuwa zinanitia moyo. Kumbe niko na mtu ambaye hata kama tuko kwenye mambo magumu, yeye ana uwezo wa kuvumilia tukaenda. Tunaweza tukaenda. Lakini sasa ukianza kumpa maneno mabaya mwenzako anavunjika moyo.
You may discouraged.
Mko katikati ya mambo magumu, mwenzako anapata stroke, anapata pressure, anapata kisukari.
You get stroke, get pressure, get diabetes.
Na mnajijua mlivyokuwa na maneno makali.
You know you be bitter words.
Mna maneno makali, yani yakitoka ni kama vile visu kwenye moyo. Chwa, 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 chwa.
Fire in the heart.
Unakatwa kabisa kile kitu.
Just cut off.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Binti ambaye uko hapa unataka kuolewa, usimwangalie mtu ambaye amekamilika, ana kila kitu kabisa,
A girl here, you need to be married. Don't look someone has all things,
ana gari, ana nyumba na ana ofisi.
has car, has house, has an office.
Mengine huwa yanakuja mbele ya safari.
Other may come on the journey.
Ukimpata mtu mwenye gari atakunyanyasa kwenye gari yake.
When you get someone, car may torture you.
Ukimpata mtu mwenye nyumba yake atakunyanyasa na nyumba yake.
Someone may have a house may torture you.
Yaani siku umeleta vurugu, atakuuliza hapo ulikuja na nini hapo?
The day when you start conflict, you came with what in this house?
Ulikuja na shangazi kaja tu.
You came with the pocket.
Toka.
Go.
Ah, mimi si mkeo, nimesema toka. Naweza kutafuta mke mwingine kwenda. Ukutafuta wewe vile vitu. Chukua mtu ambaye unaanza naye chini. Wote mnakula chakula kimoja kinachofanana.
You eat the same food.
Wote mko mna mashimo kwenye mwili wenu.
Be there.
Mwanze kulishana vizuri, muonyeshane upendo, mtaona anavyoweza kutaratibu.
Start to show love each other. People in the journey. Hallelujah. Glory to the Lord.
Vitu vya msingi tu vya kuangalia, vya msingi tu.
Basic things.
Huyo mwanaume anampenda Mungu.
This one loves God.
Mwanaume anayempenda Mungu hawezi kukunyanyasa.
The one who loves God may never torture you.
Sio anampenda Mungu kwa maigizo.
Not just making acting.
Anampenda Mungu.
He is real love God.
Kichwani yuko smart.
In the mind yuko vizuri.
Kichwani huku yuko vizuri.
In the mind. Is he good?
Amen.
Amen.
Usije ukaitafuta degree.
Don't seek degree.
Usije ukaitafuta masters.
Don't seek master.
Eti sijui msomi wa chuo gani.
On kind of university.
Degree huwa haiongozi ndoa.
Degree may never lead the marriage.
Masters huwa haiongozi ndoa.
Or master may never lead the marriage.
Naeleweka vizuri?
Am I understood?
Mtu tu ukimwangalia, huyu anaweza akasimama mbele yangu akaniongozea watoto wangu.
You may look someone, may stand before you, may lead my children.
Huyu naweza mimi na yeye tukapambana, tukajumlisha maarifa yetu, tukatafuta riziki, tukalea watoto wetu, mimi na yeye.
This count our, we may seek the,
Yaani ana uwezo wa kusimama mbele yangu akanisahihisha makosa yangu, akasimama akaongea kauli kama baba kama baba,
it may stand firm and correct me, speak as a father. Hallelujah.
kama baba, anaweza kuongea kama baba.
He may speak as a father.
Haijalishi mko kwenye mazingira gani, haijalishi kabisa, mnachukuana mnakwenda.
Doesn't matter you are in which context. It doesn't matter. He may take you together and go.
Kuna mambo mengi watu huwa wanayazuia.
Other may stop things.
Ukiwa bachelor,
Kama una mke,
kuna baraka nyingi ambazo utazikosa pia.
there are blessings may lose in your life.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema apataye mke apata kitu chema, tena ajipatia kibali machoni pa Bwana.
Scripture say you get high, you got a good thing. Get favor before the Lord.
Anapata kitu chema na anapata kibali.
You got good things and you got favor.
Kama hauna mke, kibali hakiwezi kuja.
If you don't have wife, never come to you a favor.
Kinakujaje sasa?
How does it come to you?
Ukimsogeza mke, kibali mbele za Mungu kinakuja.
The favor may come to you.
Kibali kikija, kuna zile baraka za familia.
When the favor comes to you, there are blessings of the family.
Na wakati mwingine mkaja mkapata mtoto wa kwanza, mtoto ni baraka, naye anakuja na mlango wake wa baraka.
When you get firstborn, that's the door for the blessings.
Usije ukajiangalia eti mimi nitalisha nini, nitafanya nini, kula yangu yenyewe ya shida.
You may look and say, what can I do? I have trouble.
Mkiwa wawili mnaongeza maarifa, huyu anafanya huku, huyu anafanya huku.
When together you add something, guys doing this and you do other things.
Ndoa nyingi watu waliooana kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya magari, zimekufa.
Many people are married because of education, because of the goods, because of the cars, they are died.
Hizo ni ndoa za vitu.
Those are things.
Ndoa nyingi, ndoa zinazodumu ni za Watu ambao walikutana wako sifuri, Hawana kitu chochote.
Many, those are sustainable. The people It is zero. They have nothing.
Kama ni shule wamekutana shule, kama ni kwenye kwaya wamekutana kwenye kwaya, kama ni kanisani wamekutana kanisani, ndio wako wana survive.
They meet in school. Church, They survive until the end. Hallelujah.
Hao ndio wanakwenda.
They are moving.
Amen.
Amen.
Hao ndio wanaenda.
They are moving.
Wanakwenda vizuri tu.
They are moving.
Kama ndoa yenu ikiwa ya vitu, lazima ujue vitu huwa vinaondoka.
If your marriage of things, Things are moving.
Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa na gari hapa, gari leo lipo?
I was having a car. Did it?
Lipo.
Did it exist?
Gari halipo.
The car is not here.
Sio tuko pamoja?
Are we together?
Kama ndoa yangu ingekuwa kwa sababu ya gari, maana leo mimi nisingekuwa na mke hapa.
Be having a wife today.
Sio tuko pamoja hapo?
Are we together?
Kama if ndoa yenu imejengwa kwenye msingi wa roho mtaka vitu, vitu vinaondoka mwanangu, Lakini kinachotakiwa ni yale mapenzi ya dhati,
Marriage are beautiful for those Things are just removed. What is needed, the real love.
Yale mapenzi ya dhati.
The real love.
Watu wawili, wasiosukumwa na mtu, wasioshawishiwa na mtu, Wawili wenyewe wamekubaliana,
Two people convinced with somebody. Together they agree each other.
Wana akili timamu, basi Wanaenda wanaishi.
They are good in mind. They live together.
Amen.
Amen.
Ukisubiria upate mtu mwenye funguo tatu,
When someone have three keys, the house, of the cars, of the office.
funguo ya nyumba, funguo ya gari, funguo ya ofisi, Hao ni watu watatu tofauti.
Those are distinct people.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ukisubiri upate mtu mwenye kifua kikubwa,
What with someone with big chest, has money,
mwenye hela, mrefu,
very long, tall.
Hao ni watu wanne tofauti.
Those are four distinct people.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good All the time.
Kuna umri utafika.
The age will reach.
Mnisikize vizuri mabinti.
Listen very girls.
Kuna umri utafika.
They reach ages.
Umri utafika.
The age may reach.
Hauchagui mwenye gari,
Never choose the one who has car.
Hauchagui mwenye kifua,
Never choose the chest.
Hauchagui mwenye funguo tatu.
Never choose the three keys.
Liwalo na liwe.
Whatever it could be will be there.
Yeyote atakayejiegesha mbele yangu
Whoever may come, I will take him. Hallelujah. You are with the anointing.
Lazima ujue binti, kuna wakati unakuwa kwenye upako, uko kwenye upako wako, Huyu anakuja anamwambia kwenda, Huyu anakuja anamwambia kaa mbali.
The time you have been anointed. You are in the anointing. Go. Take far away.
Upako huo unaisha.
Anointing may end.
Huo unafanyaje? Unaisha. Kuna wakati unaisha upako.
May end.
Unaweza ukapita barabarani, Unatamani mtu akusemeshe na hana time na wewe, yuko busy na biashara zake.
You walk on the road. Talk to you, but he is busy.
Unatamani akusalimie na akusalimie.
You wish to be great, but he
Unatamani aseme kitu na asemi chochote, kama vile hakuoni.
That are not.
Hauna nuksi, Ila ulikuwa kwenye upako wako, kutumia vizuri ule upako.
You don't have nuts. You are having You don't use very well. Hallelujah. Go to the Lord. HBM.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Hawa unaowaona wewe kama wapo wako hapa wakina mwinjilisti hawa, mashimo yatawatoka hawa.
See these
Unaona kama Lakini anaweza akaja dada mwenye akili, ndio nawaambia hapa, Dada mwenye akili vizuri kabisa, Akasema huyu namchukua na kwenda kumpigia masupu huyu,
They are just saying. One is very smart. Girl is very smart. And put the soap.
Nakwenda kumpigia masupu huyu.
Prepare the soap.
Wewe unamwona kama yupo yupo tu, yani macho amemtoka, ndugu si ndugu, basi anakwenda anapikiwa supu,
Prepare the good food.
Akitoka honeymoon anarudi, kabadilika baba wa watu.
Get up from Very nice.
Huyu ndio yule mwinjilisti kweli?
Evangelist.
Yule mwinjilisti ndio huyu.
This evangelist.
Wewe unajifanya macho yako hayaoni, yamefunika.
Be like you don't see.
Niko naongea, Lakini inawezekana nisipate nafasi ya kuongea tena.
I'm talking on the altar. I never get a chance to say to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nakwambia hivi, lazima uelewe,
You have to understand.
Lazima uelewe vizuri.
You have to understand.
Ukimwangalia wewe hata kuvaa bado hujui.
You don't know how to wear.
Kwanza huyo ndio mzuri ambaye hajui kuvaa kwa sababu hakuna aliyemfundisha kuvaa. Uhakika naye.
I'm very sure.
Nakwambia.
I'm telling you. Hallelujah. Glory to the Lord.
Haya. Mwenye masikio na asikie.
The one who has ear may hear.
Mwenye masikio anafanyaje?
The one has ear may hear.
Kazi tu ya kuwapiga watu stop. Ah, mimi bado niacheni.
You
Mimi bado niacheni.
Leave me alone.
Unatunyima sisi kula ubwabwa. Sisi tunataka tule ubwabwa wako. Wewe umechanganyikiwa.
Deny us to have rice here.
Haleluya jamani huko.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio.
Yes, let's go.
Amen.
Amen.
Namba 2
Number two,
ni Mungu amekutendea mema.
God has done good.
Usijifanye kuwa una masikio mazito
Don't be
au unasahau kabisa.
or you forget, even say thank you.
Usijifanye kwamba kama hakuna kilichotokea kwenye maisha yako. Jifunze kumwambia Mungu asante.
Say, Lord, thank you.
Andiko hili nalisema mara kwa mara. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 11 mpaka mstari wa 18.
Deuteronomy,
Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako
Ndio. Ndio. Hebu sema moyo wako usiinuke.
when your heart not be raised.
Sema tena, moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako.
Not never be raised. Forget the Lord your God.
Aha, endelea kusoma.
aliyekutoa katika nchi ya Misri,
Anakukumbusha Mungu aliyekutoa katika nchi ya Misri.
God reminded you from Egypt.
katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, ili kukutendea mema mwisho wako.
Ndio. Ndio.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Mstari wa 18.
Ndio.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilowapa baba zako kama hivi leo.
Unaona, shangilia Bwana kwa makofi mengi.
Rejoice, Lord, by your men and clap. Hallelujah, clap to the Lord, HBA.
Kwa hiyo unaona moyo wa shukurani kila eneo unafanya kazi, sio kwa Mungu, sio kwa mwanadamu, kila eneo,
You see here now, everywhere, not in God, even human beings, everywhere,
kwa kila mmoja anatamani hilo neno,
everyone needs that word.
iwe ametenda vibaya, ametenda vizuri, anatamani kusikia hilo neno, anatamani kusikia hilo neno, anatamani kusikia hilo neno.
But we to hear that word. We to hear that word. We to hear that.
Kwa makofi mengi kwa Bwana.
And clap to the Lord. Hallelujah, go to the Lord. Woo.
Kwa hiyo unaponielewa leo kwa habari ya shukurani, ukute unafungua mlango mpya sasa wa baraka.
Now read about thanksgiving. You open the gate for the blessings.
Moyo wako ukubali sasa kuwa na shukurani mbele za Mungu,
You had accept to have thanked the Lord.
ukubali kabisa, na wala usione shida kubeba kitu kuleta nyumbani mwa Mungu kwa ajili ya kumwambia Mungu asante, au kuleta shukurani mbele za Mungu.
Accept to have a thanksgiving. Don't feel troubled. To get that, to say thank you, Lord. Or to give thanks to the Lord.
Mungu amekutendea kitu, usikubali kabisa utokee mikono mitupu.
God has done to you. Allowed to come eat empty.
Tokee, mwambie Mungu asante, beba kitu.
Say with something.
Sadaka ni kitu chochote kile ambacho na hiki kitagusa moyo wa Mungu.
Offering is anything that may touch the heart of God.
Unajua watu walianza kutoa sadaka fedha kwa sababu ni chepesi kubebeka,
You start to give money, easy to be carried.
lakini chochote kile
But whatever
unachompelekea Mungu ni dhabihu na atakipokea bila shida yoyote.
you give the Lord the sacrifice, may receive with no doubt.
Cha msingi usitokee mikono mitupu mbele za Mungu.
Don't go empty-handed before the Lord.
Beba kitu kizuri cha thamani, mpelekee Bwana, mwambie Mungu asante.
Say, Lord, thank you.
Oh, hallelujah.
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 Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Clap to Lord Jesus.
Na utaona kutoka leo moyo wako ukifunguka kwa habari ya shukrani mbele za Mungu,
And you'll see, thank you before the Lord.
hata ishara, miujiza, zile baraka utaona pia zinaanza kuongezeka, zinaanza kusogea, zinaanza kusogea.
Even signs, miracle come to us, may come close. May come close.
Bwana akupe moyo wa shukrani.
God give us the thanksgiving heart.
Nasema Mungu akupe moyo wa shukrani leo.
Thanksgiving heart.
Pokea moyo wa shukrani leo.
Thanksgiving heart.
Pokea moyo wa shukrani leo.
Giving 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 heart.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Nikusaidie.
Let me help you.
Hata kama wakati mwingine umezungukwa na watu ambao
Even if you are around with the people,
unaona kila unapojaribu kuweka wazo
every time you start to put a word,
wamekuwa wanakatakata moyo wako.
they break your heart.
Maana unaweza ukawa na maono makubwa, lakini uko katikati ya watu ambao maono yao ni madogo.
You may have a great vision, but the people around are small vision.
Tuko pamoja hapo?
Are we together?
Wewe unawaza labda kampuni, unawaza labda kitu fulani, unawaza hiki, mambo makubwa tu unayawaza, lakini waliokuzunguka wenyewe ufahamu wao ni mdogo.
You think company. You think of great things. You think about great things. Those who are around you, their knowledge are low.
Huwezi kumfananisha tai na kuku, ni vitu viwili tofauti.
You can't compare eagle and hen.
Kwa kama unagundua kila linaloletwa linakatwa katwa, linapuruniwa puruniwa, ujue hao watu sio watu wa kutia moyo.
If you acknowledge this, whatever comes is cut, prone there. These people are not good to encourage.
Tafuta watu ambao unaendana na maono yao, au ndio uweze kukaa nao, au wengine achana nao, achana nao kabisa, kwa sababu wanapozidi kukukatakata itafika hatua
Seek the people. You are similar with the vision. Those you can stay with them. You may have to stay with them. Leave them. Because when they cut off, may reach the stage,
hautakuwa na la kusema.
you may have nothing to say.
Unasema mimi kila ninaloongea linaonekana baya, halina maana na halina matokeo yoyote.
Whatever I talk, it is not good. Nothing. There's no any outcome.
Kumbe sio kweli.
Maybe not like that.
Maneno yako ni mazuri, lakini waliokuzunguka umewazidi uwezo.
Your words are good, but those who are around you, you overcome the ability.
Kwa hiyo watashauri nini?
How can counsel?
Tai akikaa na kuku wataongea nini?
May eagle may stay with the hen, may talk what?
Hawezi kuongea kitu.
They can never talk.
Tai atakaa na tai mwenzake, kuku atakaa na kuku mwenzake.
Eagle may stay with the eagle. Hen also may stay with the hen.
Mwambie nitayatendea nini?
Then that I work on it.
Alafu kutoka akili kichwani pia.
Then it is here in mind.
Sababu maandiko yanasema enyi waume ishini na wake zenu
And live with the women.
kwa nini? Wewe ukitoka sasa umekwenda umetulia mwenyewe.
Go and settle down.
Unaanza kuchambua moja baada ya nyingine.
Start to take one after another.
Hizi pumba bwana hizi.
These are nothing.
Hizi pumba hizi.
These are not good.
Unachambua hizi pumba hizi. Hizi pumba hizi. Baadaye unakuwa kama vile uelewi.
After a moment,
Akikukumbusha wewe nalifanyia kazi.
I'm waking up it
Kila siku unafanyia mpaka baadaye atalisahau mwenyewe.
till the day she forgot.
Kwamba nalifanyia kazi, nalifanyia kazi.
I work on it.
Kwa hiyo unaona unamuepuka pasipo kupasua moyo wako.
You see, you escape. No breaking heart.
Pasipo kupasua moyo wako, lakini unajaribu kumwepuka kwa mazingira haya.
Without breaking Just disguise here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nimekuwa wewe nishakuzoea, wewe unaga kitu kichwani, boxi kimya.
Keep quiet.
Halo. Kuna siku, sio siku zote unakujaga na pumba.
Not all day come with nothing.
Kuna siku anakujaga na vitu vinaeleweka kidogo.
There are day may come with things that are good.
Hapo utamzuia, utamuogopesha hata asogee karibu yako.
It may stop him to come to.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good. All the